Wa Mungu juu ya maisha yako.
Nta muntu azohindura umugambi w'Imana ku bugingo bwawe.
Hata afanye nini, hata afanye nini, kushindwa ni kawaida, lakini usikubali chini, usikubali kubaki chini, lakini shimama, pigana vita vya imani.
Nawe yobwira gute, nawe bigenza gute, kuneshwa n'ibisanzwe, ariko ntiwemere kuguma hasi, ariko uhagarare urwane intambara z'ukwizera.
Tuna Mungu mwenye ashindwake, na yeye anaitwa Simba la kabila la Yuda.
Hari Imana itigera inanirwa, nawe yitwa Intare yo mu muryango wa Yuda.
Wale wanao wanangoja kuanguka kwako wapige makofi,
Bajya barindire kuko kugira ngo bakome amashyi, bazobona Imana iguhagurutsa, bazobona Imana ikubaka, bazobona Imana igendana nawe, bazobona Imana igukoresha, bazobona Imana ikora ibitangaza kuri wewe.
wataona Mungu anakusimamisha, wataona Mungu anakujenga, wataona Mungu anatembea na wewe, wataona Mungu anakutumikisha, wataona Mungu anafanya maajabu juu yako. Najua pako watu wamesimama mbele yako, wanangoja kitu gani utatokea, wanangoja ulie, wanangoja uanguke, wanangoja wapige makofi.
Ndazi ko abantu bahagaze imbere yawe barindiriye iki kiri mu kiri buvemo, barindiriye kurira, barindiriye kugwa, barindiriye ko bakoma amashyi.
Mimi nasema hivi, havitakuwa kwa jina la Yesu.
Ndavuze ngo ntibizoba mu izina rya Yesu.
Mungu akutie nguvu tena.
Imana iguhe inkomezi kandi Imana ifata ubwenge bwawe ibuhindure kandi nuko ukora imboga ya Satani, Satani agafata ubwenge bwawe akabuhindura.
Mungu akamate akili yako aigeuze tena. Unapokuwa unatumikia shetani, shetani anakamata akili yako anaigeuza. Asubuhi ya leo akili ya kila mtu naigeuza mbele za Mungu kwa jina la Yesu.
Mu gitondo cy'uyu munsi ubwenge bwa buri wese ndabuhindura imbere y'Imana mu izina rya Yesu.
Popote pale kwenye ulipo, Mungu ageuze akili yako, uangalie vita vikubwa vyenye Mungu atakufikisha.
Aho uri hose Imana ihindura ubwenge bwawe, urabe intambara zikomeye izi Imana izokugwanira ikagushikana.
Mimi nakuwa nashangaa huyu Mungu atupatiaki vitu kwa urahisi, na ndio maana tunapiganishwaka.
Mpora ntangariye Imana niduha ibintu iyo byoroheje, niyo mpamvu turwanywa.
Ingelikuwa tunavipata kwa urahisi, hatungekuwa tunapiganishwa.
Yaba tubironka byoroheje,
Atawatoa mbele yenu.
Izobagabura mu maboko yanyu, ibace igikuba.
Soma mzuri mama, soma mzuri, njoo kwenye neno langu liko.
Ariko Uhoraho Imana yanyu izobagabura mu maboko yanyu, ibace igikuba gihambaye gushitsa batikiye. Amen.
Biblia inasema hivi, ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka.
Bibiliya iravuga ngo Uhoraho
Sema mashaka. Sema tena mashaka. Mashaka ni nini? Biblia ya Kirundi inasema nini?
gukekeranya.
Walipokupangia, waliposimama mbele yako, walijua kama wanamaliza, walijua kama utaendelea.
Abamaze kugutegurira, bamaze guhagarara imbere yawe, bari bazi ko bahejeje, bari bazi ko utazotera imbere.
Lakini napenda Mungu.
Ariko nkunda Imana.
Mungu wetu ni Mungu analetaka confusion kwa maadui wetu.
Imana yacu ni Imana itara kuzajanirwa ku bansi bacu.
Na ndio maana akamwambia Yosafati, akamwambia vita sio vyako, lakini vita ni vyangu.
Niyo mpamvu yabwiye Yehoshafati, aramubwira ngo intambara si izawe, ariko intambara ni izanje.
Msimame vikundi, mtaona wokovu wa Bwana.
Muhagarare imigwi, muzobona agakiza k'Uhoraho.
Pako wokovu Bwana anatayarisha, pako wokovu Bwana anapanga, wokovu unakuja.
Hari agakiza Uhoraho ategura, hari agakiza Uhoraho ategura, hari agakiza karaje.
Sema amene.
Amina.
Aseme ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako.
Aravuga ngo ariko Uhoraho Imana yanyu azobakura imbere yanyu.
Sema atawatoa mbele yangu. Nani kwa Biblia Francis?
Nenda Bibiliya y'igifaransa.
Watu wamesimama ndani.
Abantu barihagazemo, barahagaze, ntibashaka kuhava.
Walisimama. Hawataki toka. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Walijua kitu gani wewe utakuwa.
Barazi, baramenye ikintu cy'uzoba, icyo uzoba.
Kitu gani utakuwa. Wani waambie kitu.
Reka ndababwire ikintu, uko uzomera abantu babimenya uyu munsi, ariko imbere ko uvuka Imana yarazi ko uzomera.
Jinsi wewe utakuwa, watu wanavijua leo. Lakini kabla wewe hujazaliwa, Mungu alijua jinsi utakuwa. Watu wanaviona leo, lakini Mungu yeye alikutayarisha, alijua jinsi wewe utakuwa na jinsi Mungu alitayarisha.
Abantu babibona uyu munsi, ariko Imana yo yaraguteguye, yarabimenye uko uzoba, kandi uko Imana yateguye.
Mimi nakutabiria wewe ukakuwa jinsi Mungu anataka ukue.
Ndaguhanuriye ngo umere uko Imana ishaka kumera.
Wewe ukakuwe kwa jina la Yesu.
Ugenda umere mw'isi y'imwemu, ndiko nigisha intambara z'imwemu, raba mw'isi y'imwemu, intambara ki uriko uragwana, intambara ki ziriko zirakunanira.
Niko nafundisha vita vya kiroho. Angalia katika ulimwengu wa roho, ni vita gani vile uko unapigana? Ni vita gani vile viko vinakushinda? Normalement mtu wa Mungu uliumbwa juu ushinde, au kuumbwa juu ushindwe.
Mu bisanzwe umuntu w'Imana waremwe kugira ngo uneshe, ntiwaremwe kugira ngo uneshwe.
Kila vita ile inatokea iko na jibu kwa Mungu.
Buri ntambara yose iseruka ifite inyishu ku Mana.
Angalia kwa imani, uangalie vita uko unapigana navyo, kisha uamini ya kwamba pako nguvu zenye Mungu atakupatia, kwa sababu wewe ni mtoto wa ahadi na unapasha ingia kwa ahadi, unapasha fika.
Raba mu kwizera, uraba intambara uriko uragwana, hama wizere yuko hari inkomezi Imana iri buguhe, kuko wowe uri umwana w'isezerano, kandi ubwirizwa kwinjira mu isezerano, ubwirizwa gushika.
Sema nitafika.
Amen. Nitafika.
Unapasha fika.
Ubwirizwa gushika.
Watoto wako hawafiki, biashara yako haifiki, mke wako au mume wako hawafiki, watoto wako hawafiki.
Abana banyu bashika, urudandazo rwanyu rushika, umufasha wawe n'umugabo wanyu bashika, abana banyu bashika.
Kwa nini?
Kubera iki?
Kwa sababu pako taifa lenye limekaa mbele yako, liko mbele yako, halitaki uendelee.
Kubera hari ihanga ryicaye imbere yawe, riri imbere yawe, ridashaka Ugasuku ryahanga naryo rirakata rigahagarara imbere yawe.
Huku lile taifa linakata, linasimama mbele yako. Ukienda kushoto, lile taifa linakata, linasimama mbele yako.
Ugiye iburyo ibubafu ryaba ryahanga rigakata rigahagarara imbere yawe.
Hiyo taifa la shetani asubuhi ya leo naliongola mizizi juu ya maisha yako.
Iryo hanga rya Shetani igitondo cy'uyu munsi ndarikata n'imizi yose mu bugingo bwawe.
Kama unaamini sema amene.
Nimba wizera uvuge amina.
Eleka kwako mtu ukimuona, ukimuuliza maisha iko wapi, anakuambia mbele ni giza.
Erega umuntu umubonye umubajije ubuzima bumeze gute, avuga ati imbere n'umwijima gusa, simbona na kimwe.
Sioni. Sio kusema unaongea.
Siko muhora muvuga, simbona namba,
Sioni. L'avenir est sombre.
kazoza karijimye pe,
Hauoni.
ntubona namba, ntuzi yuja.
Haujui kwani unaenda. Uko Mkristo lakini hauna matumaini.
Uri umukristo ariko nta byizigiro ufise.
Uko Mkristo lakini haujui kwani unaenda.
Uri umukristo ariko ntuzi yuja, ugasenga ariko utazi iherezo ryawe.
Unaombaka lakini haujui mwisho wako. Acha nikutabirie.
Reka ndaguhanurire, Imana ikweretse intanguriro iba irangije yayo.
Mungu akikuonesha mwanzo, anakuwa anamaliza mwisho.
Amen.
Unaamini hiyo?
Ibyo urabyizeye?
Mungu akisha kuambia mwanzo, mwisho anakuwa alishamaliza.
Imana imaze kukubwira intanguriro iba yamaze kurangiza iherezo.
Siri ya Mungu kuonesha kitu ile itakuwa katikati.
Ibanga ry'Imana ni kwereka gusa ibizoba hagati na hagati.
Ndio kwenye Mungu alituweza.
Ni Imana yadushoboreye aho gusa.
Hapo tu anakuambia kwenye utaenda ni pazuri, katikati akuonesha.
Reka ngo aho ugiye ni heza, hagati nikwereke. Ni nayo mpamvu
Na ndio maana sipendeki mtu ashote mwingine kidole.
sinkunda umuntu atunga urutoki ku yundi.
Unaona nishota kidole leo tu niko mfaiblesse, lakini mwenye aliniita ni mwaminifu, atanipatia nguvu, nitasimama.
Ashobora kuntunga urutoki uyu munsi kubera ndi mu ntege nke, ariko uwampamagaye ni umwizigirwa, azompa inkomezi nzoguhaguruka.
Alijua sababu yenye kunaonesha siri hapa katikati.
Yaramenye impamvu kubera ko hagati hari na hagati aha.
Nani Mungu angemwambia mateso utapata wokovu, angeokoka.
N'indi Imana ari kubwira ngo bariko babara mu gakiza. Amen.
Biblia inasema hivi, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyao za miguu yenu patakuwa kwenu.
Bibiliya iravuga ngo buri hantu hose muzohonyora mu birenge byanyu, aho muzohonyoza ikirenge cyose hazoba hanyu.
Hiyo ni neno leo watumishi wa Mungu wanatembelea.
Iryo ni ijambo abakozi b'Imana bagenderamo,
Hiyo ni neno leo kila Mkristo anatembelea.
iryo ni ijambo buri mukristo wese agenderamo.
Lakini kwa nini alifiki?
Ariko kubera iki ridashika?
Kwa nini alifiki?
Kubera iki ridashika?
Ni kwa sababu kwako jeshi lenye halionekani katika ulimwengu wa roho.
Ni kubera hari ingabo itagaragara mu isi y'imwemu.
Mtu mwenye anafunga maisha yako hautamuonaka, lakini iko anakufuatiliaka.
Umuntu abasha ubuzima bwawe ntuzomubona, ariko arahari, arahari, aragukurikirana.
Watu wenyewe wanatuchukia, wako na bidii, hawalalaki, hawasinziaki, wanafuatiliaka maisha yetu siku kwa siku.
Abantu batwanga bafise umwete, ntibaryama, ntibasinzira, bakurikirana ubuzima bwacu ku munsi ku munsi.
Ukinunua bike anajua kama ulipata bike, ukikula anajua kama ulikula, ukipata kazi anajua kama ulipata kazi.
Uguze ikaramu aramenya ko waguze ikaramu, ufunguye aramenya ko wafunguye, uronse akazi aramenya ko waronse akazi.
Wakristo ndio wavivu, lakini shetani na jeshi lake hawalalaki, wanakeshaka wakitafuta yule mwenye ataanguka, yule mwenye watatua kwa imani.
Bakristo nibo banebwe, ariko Satani ingabo ziwe ntibigera bahunyiza, barakesha, barondera uri bugwe, uri mu kwizera.
Lakini asubuhi ya leo, simama kama jeshi kubwa, simama kwa imani,
Ariko igitondo cy'uyu munsi hagarara ingabo nini, hagarara